Yeah, okay bwana, baada ya kumalizika kwa michuano ya Toyota Cup ambapo Yanga ama klabu ya Yanga ilikuwa ikishiriki michuano hiyo na kutoa kikapu ama kombe hilo la Toyota Cup huku wakijizolea fedha nyingi. Man of the match ambayo tuzo iliweza kwenda kwa mchezaji Master Key Aziz Ki na kujizolea takribani shilingi za Kitanzania 738,000. Sasa baada ya kurejea Tanzania na kuingia kambini pale Avic Town Kigamboni, swala la kwanza ambalo mchezaji Aziz Ki ameweza kushare nasi ni ile short clip, lakini pia picha ambazo ameweza kupiga na usajili mpya bwana mkandaji, na si mwingine ni Kibu Denis Prosper, mkandaji huyu, ambapo mchezaji Aziz Ki kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kushare nasi short clip ambazo alikuwa akipiga story na kubadilishana mawazo, utani wa hapa na pale akiwa na mchezaji Kibu Denis Prosper. Kibu Denis Prosper ambaye mpaka sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ama social network zake zote hajaposti kitu chochote, na watu wengi wakiwa wanasubiria kwa hamu kuona ataposti nini, na hii ni baada ya kutoka kwa ajili wake wa zamani Simba Sports Club ambao mpaka sasa wamebaki na malalamiko pamoja na manunguniko ya kwamba mchezaji Kibu Denis katika vipengele vya mkataba bado anadaiwa, na mchezaji Kibu Denis hapo awali alikwisha kuthibitisha kwamba Simba Sports Club hawamdai chochote na yeye hawadai chochote. Tunachosubiria kwa hamu pia ni kuona msimu wa 2024 2025 katika NBC Premier League pamoja na Klabu Bingwa Afrika kuona moto utakavyowaka. Luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako kuhusiana na usajili ambao Yanga wameufanya msimu huu, lakini pia usajili ambao Simba Sports Club wameufanya msimu huu. Je, ni usajili gani ambao utaongeza nguvu kazi katika vikosi vyote viwili na kuipelekea timu mojawapo kuwa kinara wa mashindano mbalimbali 2024 2025? By the way, usisahau kusubscribe, utakumetisha zaidi ile kinoma noma. Nami sina la cha ziada zaidi ya kushukuru na kuambia asante sana. I'm out. Ciao.